Ujumbe huu ni muhtasari wa ujumbe wa Bwana wa Mama Maria Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 25 Julai mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Maria Elisha alianza kwa kusema, Yesu, kuna nini moyoni mwako? Yesu alianza, andiko hili linasema yote. Isaya 53 mstari wa 3 hadi 12. Mpendwa Yesu atakuwa anafafanua kila mstari, akisoma mstari na anafafanua. Mstari wa 3. Alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye mateso. Kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Mwisho wa andiko. Yesu akaendelea kusema, kwa nini mnauliza? Kwa nini mnauliza wapenzi wangu? Jibu kweli liko ndani ya msalaba. Msalabani ndipo upendo wangu na rehema zilimwagwa na haki ya Baba ilitimizwa. Kwa nini? Kwa sababu mimi pia nililazimika kuvumilia, kukataliwa, usaliti na mateso kwa kila siku, kukataliwa na familia yangu na chungu zaidi, kukataliwa na wale niliowapenda, wale niliokuja kuwaokoa. Mstari wa 4. Hakika alichukua maumivu yetu na kuyachukua mateso yetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa. Yesu akaendelea, je, msalaba wako unaonekana kuwa mzito kubeba? Je, inakupa aibu maisha niliyochagua kwa ajili yako? Je, umekataa kudharauliwa na hata kuonekana mjinga kwa ajili ya jina langu? Kwa nini unauliza? Kwa sababu ingawa Masihi nilionekana kama mpumbavu kweli, wengi walihisi nimelaaniwa na Mungu badala yake kuliko kuwa mteule wake, mwanawe. Je, wanakuwazia hivyo pia wewe kwa sababu ya majaribu niliyoruhusu katika maisha yako? Ni wengi wamejitenga na wewe katika mateso yako na hata kukupa ubaya au kukuita mlaaniwa kwa sababu ya misalaba yenyu. Ndiyo maana. Mstari wa 5. Lakini alichomwa kwa ajili ya makosa yetu, alijeruhiwa, aliyepondwa kwa maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu akaendelea, nilipondwa kwa ajili ya magonjwa na maradhi unayobeba sasa, maumivu sugu, ugonjwa wa kufisha na ugonjwa huo. Nilipondwa kwa ajili yako na kubeba maumivu na dalili za haya ndani ya mwili wangu, nikiwa nimebeba msalaba, ili tu kupata neema ya amani katikati yako, ukibeba huu mwiba katika mwili wako, ili upate kuponywa kwa ndani kutokana na ugonjwa huo ya dunia hii ambayo imeua watu wengi na inazidi kuzorota roho nyingi zaidi kuishi kwa ajili ya mambo ya dunia hii, kupenda mambo ya dunia hii na kukosa hata kuzingatia yale ya maana zaidi, yani umilele, lakini badala yake kuabudu mambo ambayo ni ya kupita. Ndiyo maana nimetumia msalaba huu kuokoa maisha yako na nafsi yako. Mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameugeukia njia yake wenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu yote. Mstari wa 7. Alionewa na kuteswa, lakini hakufungua kinywa chake. Aliongozwa kama mwana kondoo machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wao wamkatae manyoya, Hivyo hakufungua kinywa chake. Yesu akaendelea, wakati wa dhuluma na tabu niliwapa mfano wa jinsi ya kujibu na kufanya. Sikulalamika, kunung'unika au hata kujitetea nilipoteswa au kushtakiwa isivyo haki. Badala yake, nilikubali kikombe cha kuteseka Baba yangu alipenda kwa ajili yangu. Nilinyamaza kwa Mungu, kwa wasaliti wangu, kwa washtaki wangu na hata wale niliowapenda ambao walinipuuza. Mimi sikuwakashifu, kuwaonya au hata kuwahukumu kwa yale waliofanya, bali niliwaombea nikimwomba Baba awasamehe, na katika upendo wangu nikawarudisha kwangu. Je, ni vigumu sana ninapokuuliza ufuate mfano huu kwa mwenzi wako, kwa adui zako, kwa wafanyikazi wenzako na kwa ajili ya familia yako, marafiki zako na wale wote waliokukosea? Je, ni vigumu? Mstari wa 8. Kwa dhulma na hukumu aliondolewa, lakini ni nani wa kizazi chake walimpinga? Kwa maana alikataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipingwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu. Mstari wa 9. Aliwekwa kaburi pamoja na waovu, pamoja na matajiri katika kifo chake, ingawa hakutenda jeuri yoyote, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Yesu akaendelea, kwa nini unajiuliza? Kwa nini umetendewa isivyo haki na wale uliowapenda? Unasema, kwa nini hakuna mtu aliyekuja kukutetea, kukuokoa, kukufariji wewe, au hata kuelewa uchungu uliokuwa unapitia? Kwa nini wote marafiki na wapendwa wako wanakuacha wakati uliwahitaji zaidi? Katika saa ya hitaji uliachwa peke yako. Mstari wa 10 hadi wa 11. Lakini yalikuwa mapenzi ya Bwana kumponda na kumsababisha kuteseka, na ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi, ataona uzao wake na kuishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Baada ya kuteswa ataona nuru ya uzima na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwadilifu atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Yesu akaendelea, kwa nini unauliza bi harusi wangu? Kwa sababu yalikuwa mapenzi ya Baba kukuponda kama ilivyo. Ni mapenzi yake kusababisha mateso na majaribu haya katika maisha yako, ili wewe pia unaweza kuwa sadaka ya upendo wangu, kukutakasa dhambi zako na kwa kuleta wokovu kwa roho nyingi kwa matoleo yako. Kwa nini? Ili baada ya muda kidogo katika mateso yako unaweza kuona mwanga wa uzima, uzima wa kweli, yani milele, na kuona utukufu ambao nimekuwekea katika mateso yako haya ya muda mfupi. Ridhika na upokee kipawa cha maarifa kama mtumishi wangu, kuleta uhalali wa mateso kwa wengi ambao hawaelewi na hawamjui Baba, wapate kujua ukweli huu na kubeba misalaba yao kwa ujasiri. Mstari wa 12. Kwa hiyo nitampa sehemu miongoni mwa wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja na walio hodari, kwa sababu alimwaga maisha yake hata kufa na kuhesabiwa pamoja na wakosaji. Kwa maana aliuchukua dhambi ya wengi na kufanya uombezi kwa wapotovu. Yesu akaendelea, biharusi wangu wapendwa, mnanifanana mnapoteseka nami. Kwa kweli shiriki mateso yangu, ukiunganisha na maumivu ambayo bado ninapitia hata sasa, na wengi wamepotea kwa dhambi na kunaswa na ulimwengu huu. Na wakati unafanana nami, nyinyi pia mtapewa sehemu miongoni mwa wakubwa. Nitashiriki utukufu wangu pamoja nanyi na kugawanya nyara zangu zote, kwa kuwa kilicho changu ni chako na kilicho chako ni changu, kwa sababu umemimina maisha yako kwa ajili yangu. Kwa ajili ya Injili nimechukua maisha yako na ninaitumia kwa utukufu wangu, kwa njia ambazo huwezi kutambua au kuelewa. Na ndiyo sababu mpendwa wangu, ndiyo maana jibu inapatikana katika msalaba. Msalaba huu ni zawadi yangu kuu kwako, kwamba mara tu baada ya kukuumba na kukufinyanga kuwa mfano wa sura yangu, hutahesabiwa pamoja na wakosaji, bali pamoja na wenye haki, na kuketi juu ya kiti cha enzi karibu yangu, kuombea nafsi na kuhukumu mataifa ya dunia. Utakuwa malkia wangu, na mahali nilipo wewe utakuwa pia. Nishukuru badala yake sasa kuwa unajua sababu. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.